Kutoka Rwanda akiwakilisha nchi ya Rwanda hapa Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi na mashirika ya kimataifa mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na viongozi kutoka Dodoma, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa mkoa wa Pwani, viongozi mbalimbali wa vyama mlioko hapa, waheshimiwa mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza napenda niwashukuru sana mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali mlivyoweza kuhudhuria kwa wingi sana. Asanteni sana. Baadhi yenu mtakumbuka kuwa tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2018, wakati nikizungumza na waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa kwenye sherehe za kukaribisha mwaka mpya, yani Shell Party, niliahidi na hasa katika kutekeleza azma ya serikali yetu kuhamia Dodoma. Uamuzi wa kuhamia Dodoma, waheshimiwa mabalozi, ulifanyika mwaka 73, wakati huo nchi yetu ikiwa inaongozwa na rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kuanzia mwaka 73 mpaka leo 2018 ni miaka 45 imepita, na hili swala lilikuwa bado halijakamilika kwa vitendo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani katika awamu ya tano tulisema hili haliwezi likawa limebaki historia ya kukaa tunazungumza tutahamia Dodoma na bado tusihamie. Tunashukuru kuna baadhi ya taasisi zimeshahamia Dodoma. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wako Dodoma na wamekuwa wakiishi kwa raha, na mnamuona Spika hapa anapendeza tu, chakula kwa wingi, maisha ni mstarehe, hakuna msongamano wa magari, kuna fresh air. Na ndio maana tukasema na sisi serikali katika kipindi hiki cha awamu ya tano ni lazima turudi kuheshimu maneno mazuri yaliyoanzishwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana tuliona tutekeleze kwa vitendo kuhamia Dodoma. Mpaka sasa hivi, ndugu zangu, viongozi wengi wa serikali wamekwisha hamia Dodoma. Makamu wa rais ameshahamia Dodoma, waziri mkuu ameshahamia Dodoma, mawaziri wameshahamia Dodoma, makatibu wakuu wameshahamia Dodoma na baadhi ya wakurugenzi. Nimebaki mimi, na mimi nimepanga kabla ya mwaka huu haujamalizika nitahamia Dodoma. Kwa hiyo niliona nisije nikahamia mimi Dodoma nikawaacha ndugu zangu ambao wanawakilisha marais wa nchi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Ndio maana nikaona tutengeneze mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba ninyi wenzetu mnapata hati. Hivyo naomba kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Mahenge pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma Bwana Godwin Kunambi kwa kazi nzuri waliofanya, wakiongozwa na mwenyekiti wa jiji Profesa ambaye naye amekuja hapa na viongozi wengine pamoja na viongozi wa chama katika mkoa wa Dodoma. Asanteni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Ni dhahiri kuwa kazi hii haikuwa rahisi, lakini wameweza kuitekeleza kwa kipindi kifupi sana. Napenda pia nitumie fursa hii kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wakuu wa taasisi za kimataifa kwa ushirikiano mkubwa mliotoa katika kufanikisha swala hili. Wameeleza mabalozi mbele wameshachagua maeneo yao, na kama walivyosema waziri, serikali imetoa maeneo haya ambayo yatakuwa na ukubwa wa heka 5 na ushee hivi kwa ajili ya makazi ya mabalozi na taasisi mbalimbali, na tumeamua kutoa bure. Ndiyo tumeadhimia kwa dhati kabisa kuhamia Dodoma, na kama nilivyosema karibu 6,000 nilivyosema wakati wa Shells Park, Dodoma ipo katikati kabisa ya nchi yetu ukitokea Dodoma, na hili sana tunaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri hususan afya. Usafiri mkoa wa Dodoma hivi sasa, yani mikoa ya Morogoro, tunaendelea kuboresha barabara. Tuna uwanja wa ndege ambao tumeukarabati, lakini leo nimetoa instruction kwa Chief Executive wa TANROADS atangaze tenda kwa Dodoma kwa dola milioni 200. Tumeshawaandikia barua na nina uhakika watazitoa mapema, kwa sababu tumewapa na hii hati ya bure ya kukaa Dodoma. Lakini wakati tukisubiri hizo fedha, tumeona sisi tuanze, na ndiyo maana leo asubuhi nimetoa instruction Chief Executive pamoja na Wizara ya Ujenzi watangaze tenda kwa design and construct method ili kazi ya ujenzi wa uwanja mkubwa wenye urefu wa kilomita 3 na point, ambapo ndege yoyote inaweza ikatua pamoja na Dreamliner yetu, uanze kujengwa mara moja. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia waheshimiwa mabalozi, Dodoma patakuwa mahali pazuri, lakini kwa uwekezaji mkubwa wa Tanzania ambapo tumeamua kununua ndege zetu zitaanza kutoa huduma huko tukishamaliza wao kujenga uwanja, na ndege zingine za kimataifa zikiwa ni pamoja na ndege za nchi zenu. Kwa hiyo nina uhakika Dodoma patakuwa ni safi sana. Na kama mnavyojua, hivi karibuni tumenunua ndege kutoka Canada. Tuna ndege zingine mbili za CS 300 zitaingia mwezi wa 11, mbili. Lakini tumenunua tena Dreamliner nyingine ilikuwa ije mwaka 2020. Boeing wametuambia wataileta mwaka kesho mwishoni. Kwa hiyo tunaamini katika hatua tunazozichukua kwa ajili ya Dodoma, waheshimiwa mabalozi, mkienda Dodoma mtakuwa mahali pazuri sana. Na tumeshahakikishiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hali ya usalama na mambo mengine yote yatakuwa safi. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu mabalozi, Dodoma ni safi na Dodoma maisha ni very cheap. Dodoma ina connectivity, na hasa kwa sababu nchi yetu tumeamua kujenga uchumi wa kweli kweli. Tunataka kubuild a new Tanzania, Tanzania yenye uchumi mzuri, Tanzania yenye maendeleo.
Tanzania ya kushirikiana na development partners wengine, Tanzania ya kushirikiana na private sector. Ninyi mtakuwa catalyst wazuri. Ninaambiwa a catalyst normally huwa ni chemical ambayo they define it in science, that chemical which can speed up the reactions but it does not take part into chemical change. Kwa hiyo I'm sure you are going to be catalyst to speed the reaction of development of our country economically, provided you are going to be at the center of the country, which is Dodoma. It's my hope that everything will go in the best directions. Kwa hiyo ninawashauri sana mabalozi msihesitate. Nimeshaambiwa wako mabalozi pale nilipokuwa nikitoa hati walikuwa wananinong'oneza kidogo with a good whisper kwamba tunaanza mara moja. Wengine wamekaa kimya, wengine maana yake wapo ambao tayari wamesha confirm kwenye nchi zao. Na bahati nzuri katika nchi zote ninazoziona hapa na agency ambazo zipo, hawawezi kushindwa kujenga kiwanja cha heka 5 na kitakuwa na space kubwa. Unaweza ukajenga ubalozi, ukajenga hata business center hapo jirani, unaweza ukajenga makazi kuliko kukaa hapa Dar es Salaam mna banana banana. Unaweza ukajenga extra residence kwa ajili ya wageni wanaotoka kwenye nchi yenu. With this space, I'm sure Dodoma is going to be the best place. Na mnavyotingisha vichwa, ninaona tumekubaliana na ninyi. Asanteni sana. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa, availability ya umeme upo zaidi ya megawatts 44, 48, wanatumia only 24. Maji ya kutosha kwa sababu water table ya Dodoma iko juu zaidi, na mengi yameelezwa hapa. Masuala ya vyuo, Dodoma kuna vyuo vingi tu, vyuo vikuu, lakini pia tumekaribisha wawekezaji wa kujenga international schools, the room is there. Shule za sekondari, even the oldest schools, Mazengo ipo pale, lakini tumeshatoa kwa taasisi National Housing pamoja na Tanzania TBA, wameanza kujenga nyumba nyingi tu kwa ajili ya makazi kwa wale ambao watataka kukodi au kununua, na hivyo ndivyo vitu muhimu. Lakini kikubwa kingine kwa Dodoma, uongozi wa Dodoma ni super. I can assure you. Labda niwape mfano tu ambapo una prove hii statement yangu kwamba Dodoma is super. Tuna manispaa 21 katika nchi nzima. Tuna halmashauri za miji 22. Tuna halmashauri za wilaya 137. Tuna majiji 6 katika Tanzania nzima. Ukikusanya majiji 6, halmashauri za wilaya 137, manispaa za miji 22 na manispaa 21, katika hawa wote Dodoma manispaa ndiyo inaongoza kwa collection Tanzania nzima. Kwa takwimu tu, waheshimiwa mabalozi, ili kusudi ninachokisema muweze kuprove, Dodoma imekusanya bilioni 24.2 Katika mpango wao wa makusanyo ya mapato ilikuwa ni bilioni 19. Kwa hiyo wamekusanya 123.5% more. Dar es Salaam ambalo ni jiji kubwa na la siku nyingi na ambapo mimi na ninyi mabalozi mnakaa, limekusanya kwanza, plani yake ya mapato ilikuwa ni kidogo. Mpango wao ulikuwa ni kukusanya bilioni 16.4, wamekusanya bilioni 15.3. Wamezidiwa na Dodoma ambayo tumeitangaza hivi karibuni tu kuwa jiji. Lakini Arusha ambalo nalo ni jiji la siku nyingi, plani yao katika kukusanya mapato waliweka kidogo, bilioni 13.9, wamekusanya 10.3 bilioni, kwa hiyo ni 74%. Mwanza ambao nao ni jiji la siku nyingi tu, estimate yao waliweka kidogo bilioni 12.5, wamekusanya bilioni 9.3, which is only 75%. Tanga nalo ni jiji la siku nyingi, waliweka estimate ya 18.3 bilioni, wamekusanya 9.1 bilioni, only 49.7%. Mbeya ambapo katika majiji ndio wa mwisho, only 43.75%. Ukishaona katika majiji haya sita linaloongoza katika collection ni jiji la Dodoma ambalo is only halijamaliza hata mwaka kama jiji na limekuwa la kwanza. Majiji haya ya siku nyingi mpaka Mbeya imekuwa ya mwisho. Mnaweza mkaona na ninyi mngependa kuishi kwenye majiji yanayokuwa ya kwanza badala kuishi majiji yaliyo ya mwisho. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi huyu hapa ndugu Kunambi ambaye wanamsema ni mkali. Mimi nampongeza awe mkali na ukali auongeze zaidi, na watakao kuwa wanafanya vibaya wafukuze, ili kusudi Tanzania ianze kujitegemea, na hasa katika mwelekeo huu wa mabalozi kuhamia Dodoma. Hongera sana mkurugenzi na uongozi wa mkoa. Ukiangalia katika manispaa, nataka nitoe tu hili ili kusudi watu tuwe in picture. Katika manispaa 21, manispaa inayoongoza hii Dodoma ni jumla katika majiji, lakini ikaongoza pia katika collection ya manispaa nini, lakini angalau wapo wanaojikongoja kwenye manispaa. Shinyanga ndio inaongoza, imekusanya 84%. Ya mwisho ni manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Na sisi wote mabalozi na mimi tunaishi Kinondoni. Nataka tuhame kwenye hii manispaa ya mwisho, tuhamie Dodoma kwenye majiji ya watu wanaofanya kazi, kwenye watu wenye focus, sio watu waliojaa maneno maneno, wanashindwa hata kukusanya kodi. Katika manispaa 21, Kinondoni is the last, imekusanya only 22%. Katika halmashauri za miji ziko 22, Geita Town Council imekusanya 7.4, zaidi ya mpango wao wa 3.2. Kwa hiyo wamekusanya by 235%.
Kwa hiyo ni mara 10 hata makao makuu ya nchi yangekuwa Geita kuliko kuwa Dar es Salaam. Na ya mwisho katika halmashauri za miji katika 22 ni Mbulu, wamekusanya 34%. Na katika halmashauri za wilaya 137 Kibaha ndiyo inaongoza, na ya mwisho kukusanya ni Mbinga, pamoja na kuwa na kahawa na nini, lakini ndiyo ya mwisho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuzungumza haya ili waheshimiwa mabalozi muelewe kwamba Dodoma is special. Kama imeweza kuongoza katika makusanyo ya halmashauri zote, manispaa zote, majiji yote na halmashauri zote, wakakusanya 24.2 bilioni na bado wanakusanya na mwaka haujaisha. Hapa ndipo mahali pa kuhamia. Dodoma oye! Mabalozi oye! Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa mabalozi, tumekuja hapa kwa kazi moja tu ya kuwapa hati hizi. Sijasema muhamie kesho. Ndio maana tumesema mtakwenda kuzungumza na authority zenu katika nchi zenu, mtapanga ni wakati gani mnataka kuhamia, lakini kama ambavyo mmekuwa mkinong'oneza, kila mmoja angependa kuhamia mapema, na mimi nitawashukuru sana mkihamia mapema, na inawezekana labda Sherry's Party ya mwaka kesho tunaweza tukaifanyia Dodoma ili kusudi muone mandhari nzuri ya Dodoma ilivyo. Nataka niwahakikishie tena waheshimiwa mabalozi, nchi ninayoiongoza ya awamu ya 5 itatoa ushirikiano mkubwa sana kwenu waheshimiwa mabalozi, itatoa ushirikiano mkubwa sana kwa viongozi wenu mnaowakilisha hapa. Napenda muamini kwamba Tanzania ni nchi salama, ina upendo. Tunachokihitaji ni kujenga uchumi wa kushirikiana pamoja in a win-win situation. Waleteni wawekezaji wote kadri mtakavyoona wanafaa. Nataka niwahakikishie Tanzania tumebadilika. Is a new Tanzania. Old will always remain past. Tumeamua kupambana na rushwa ambacho kilikuwa ni chombo kimojawapo cha kuchelewesha maendeleo katika nchi. Rushwa ilikuwa inachelewesha uwekezaji. Mtu anakuja kuwekeza katika nchi anacheleweshwa. Na bahati nzuri katika nchi zinazoongoza katika uwekezaji na wawekezaji wengi ni Uingereza, Marekani, China, India, Kenya na nchi zingine zinakuja. Nataka kuwahakikishia Tanzania is still the best place. Ninyi mabalozi mlioko hapa mkaendelee kuisemea vizuri Tanzania. Ninyi ni mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, lakini mkawe mabalozi pia wa kuiwakilisha Tanzania mnapokuwa kule, kwa kuizungumza very positive. Tunataka maendeleo tu, tunataka ushirikiano, tunataka kujenga uchumi, tunataka kujenga undugu. Tunahitaji sana wawekezaji kutoka kwenye nchi zenu. Tumejipanga vizuri, tumejipanga kwa nia nzuri ya kusaidiana na ninyi marafiki zetu katika development ya nchi zetu.
Nendeni mkatangaze Tanzania. Hatua ndogo ndogo zingine tunazozichukua ni katika kuitengeneza Tanzania mpya. Nina uhakika katika nchi zenu hapajawahi kuwa na ghost workers au wafanyakazi hewa zaidi ya 20,000, lakini Tanzania liliwezekana, na wamekuwa wakilipwa mshahara 20,000. Tumekuwa na wafanyakazi zaidi ya 14,000 ambao hawana qualification. Wote tumewatoa, pamoja na wafanyakazi hewa wote tumewatoa. Kwa hiyo hawa hawawezi wakatoka wakaacha kulalamika, ni lazima walalamike, lakini tunafanya hivyo ili value for money, na fedha tunazozikusanya ziende kutoa huduma kwa wananchi maskini badala ya kwenda kulipa ghost workers. Tumefanya hivyo ili kukubaliana na sapoti zenu mnazozitoa. Saa nyingine mnapotoa misaada katika nchi zetu, mnatumia taxpayers money from your country. Tunataka na Watanzania walipe tax, na ndiyo maana katika kipindi cha miaka miwili na nusu tax collection imeanza kuincrease kutoka bilioni 850 mpaka trilioni 1.3 kwa mwezi. Nidhamu ya Watanzania kufanya kazi imeanza kubadilika. Watu walikuwa wanaingia ofisini na kupiga story na kusoma magazeti, wanafanya kazi kwa masaa mawili au saa moja, alafu anaenda kutembea. Sasa hicho kimepotea. Tunataka tufanye kama mnavyofanya ninyi, kama wanavyofanya Wajerumani, kama wanavyofanya Wajapani, kama wanavyofanya Waingereza, kama wanavyofanya nchi zingine ambazo zina commitment ya kazi. Impact yake imeanza kuonekana kutokana na hatua hizi tunazochukua na support tunazozipata kutoka ninyi development partners. Tumeanza kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatenga 23.8 billion iweze kuwa directed katika Tanzania na kutengeneza Tanzania mpya. Na hicho ndicho tunachokifanya. Tumeanza kuongeza katika masuala ya umeme. Huwezi ukazungumzia juu ya industrialization wakati huna umeme. Hakuna nchi yoyote duniani, hata katika nchi zenu ambazo zimeendelea kwenye viwanda, umeme ni kitu muhimu. Na bahati nzuri kila ninapokutana na ninyi huwa mnaniambia hivyo. Tunataka tuwe na nchi ya viwanda. Huwezi ukawa na viwanda ambapo umeme hautoshi, na hata ukipatikana bei yake ya umeme ni very expensive. Ninafahamu bei ya umeme per unit Uingereza. Ninafahamu bei ya umeme per unit Marekani, which is the cheapest. Sisi ni 40% times ukiincluding na transportation. It is cheaper kusafirisha container kutoka China kuja Tanzania kuliko kuitoa kupeleka Kagera. Sasa ni nini cha kufanya? Ni lazima value ya transportation iwe cheaper ili kuvuta investment kubwa ya watu, lakini value ya umeme lazima iwe cheap.
Ili makampuni mengi ya kutoka nje yaje kufanya investment hapa na yaweze kucompete. Production ya umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560 hivi for the whole country. Mpaka sasa hivi kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vimeanzishwa, ambavyo vimejengwa vidogo vidogo, sio vikubwa vikubwa kama vile vyenu huko, ni vidogo vidogo, vimeshafika 3,306. Umeme bado ni ule ule. Tunajua kuna mradi unaendelewa kwa kusaidiwa na wenzetu wa Japani kule Kinyerezi ambao utaadi more than 300 megawatts, lakini hiyo is not yet enough. Ndio maana tumeamua kujenga Stiegler's Gorge. Stiegler's Gorge ni dream ya baba wa taifa tangu mwaka 75 na ita produce megawatts 2,100. Ni more than what we produce now. Lakini pia tukijenga Stiegler's Gorge tuta create ile lake reservoir ambayo itasaidia for fishing industries, itasaidia irrigations, lakini hata wale wanyama walioko kule watakuwa wamepata the right place to get water very easy. Kwa hiyo tutakuwa tumeua ndege karibu watano with one stone. Lakini kwa environmental impact iliyofanyika tunatumia only 3%, 3.5% ya Selous. Na kwa sababu Selous effect moja nyingine ni kwa sababu ya maji, wale tembo wanapozunguka everywhere wanakuwa wanauawa na majambazi. Wakiwa kwenye eneo moja ambapo there is plenty of water for every year, it is very easy to control and protect it. Kwa hiyo multiplying effect ya Stiegler's Gorge ni nzuri mno, na tukishaingiza 200 and 100 megawatts katika grid ya taifa, bei ya umeme itateremka. Ikishateremka bei ya umeme, ina imply kwamba tutakuwa na viwanda vingi na wengi watavutika kuja kuinvest katika viwanda. Tukishakuwa na viwanda vingi, tuta create employment. Kwa hiyo watu wetu wanaozunguka bila employment, they will be employed. Na kila nchi inazungumzia kuhusu employment ya watu wake. Lakini in addition to that, tuta collect revenue kwa sababu tayari tuna viwanda. And the hydroelectricity power is the cheapest. Tanzania tuna uranium ambayo it can be a source of energy. I'm sure my friend ambassador from Japan is looking at me. Lakini kama if anybody anahitaji kuja kufanya investment with our uranium, let them come. You need to produce energy by uranium, which is plenty, especially in the southern part of Tanzania. Lakini sasa hivi uranium haitumiki, maji tulionayo hayatumiki, we have coal haitumiki. We think the best option is to use hydroelectricity power by Stiegler's Gorge. This could be the solution. Najaribu kuzungumza haya ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, ili kusudi muwe kwenye picture, muelewe the direction ya nchi yetu tunakoenda. We have decided this way because we want to move forward. Tumechelewa for a long time. There's no more time for waiting.
Na ndio maana nimesema ambassadors, you should act as a catalyst to speed this process of reactions for this country to move forward. And we think that we are really in the right directions. We need your support. We need your support. Tanzania, tuna madini everywhere. Leo nilikuwa nazungumza na balozi mpya wa Kenya na alihappen kuwa waziri wa madini for almost 7 years, I think, kabla hajawa balozi leo hapa. Nikamwambia, what is the logic kwamba Tanzanite inapatikana tu Tanzania, lakini ninyi Kenya ndio mnauza Tanzanite kuliko Tanzania? The formula is very easy. Ni kwa sababu hatulindi vizuri sisi Tanzanite yetu. Watu wanaiba Tanzanite, wana cross border and they go there and they sell. Nikawa namwambia sasa the time had come. Waje investors wa Tanzanite kutoka Kenya, waje wa invest hapa, hata kama ni kuchimba, ili kusudi na Tanzania tupate percentage. Na kwa kuuza Tanzanite, the leading country is India. The High Commissioner for India is here. Lakini hawana mgodi hata mdogo wa Tanzanite. Mnaweza mkaelewa kwamba tunapojaribu kumove forward, hiyo ndiyo maana yake. Tunataka investors wa kutoka India waje hapa Tanzania, wachimbe, wa add value to our Tanzanite, walipe tax, and then let them move with the Tanzanites, but we remain with something here. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. That is the Tanzania which I need. Tuna dhahabu, plenty of dhahabu here. It's very good kwamba tumeingia negotiations na makampuni yaliyokuwa yanachukua dhahabu hapa, then the process is going well. Namshukuru balozi wa Canada kwenye hili. Sasa tunataka kila kitu on a win-win situation. Tuna almasi zetu ziko Shinyanga. Tunataka kabla haijasafirishwa kwenda kwenye soko tujue the quality and the cost of that dhahabu, ili kusudi kile almasi, ili kusudi kinachotakiwa kulipwa kilipwe. Hatuhitaji makubwa, tunataka just a fraction of it. We know business people, they are always after profit maximization, but we just need the small one, the small portion with a clear picture and the clear directions. Sasa saa nyingine unapojaribu kufanya hivi, kwa sababu watu walitaka kuchukua vyote, they will always complain. Sasa mkawaeleze, we need to do business with everybody. Anybody. Wachina wana principles zao. Nafikiri balozi wa China yuko hapa. Kuna wakati nilienda China, wanasema ukiwa na paka, you don't choose the color of that paka, mradi anashika panya. That is the good story I was told when I was in China with one of my friend. Sisi tunataka kufanya business with anybody from Africa, Asia, India, USA, Europe and anywhere. Ili kusudi that business is supposed to be transparent. Na hicho ndicho tunaambiwa na ninyi. Pamekuwa na mambo ya ovyo hapa, na mimi I have to say it. Kuna baadhi ya wawekezaji wamekuwa so much frustrated.
Kuna mfano hivi wa karibuni, nawapongeza jaji yuko, hayupo hapa, lakini pametolewa ruling ambayo it was very good, kwamba unakuwa na umeajiri mfanyakazi anakwenda na kushtaki, halafu share yako unanyang'anywa. It was the issue of Tigo. Nafikiri balozi wa Sweden yuko hapa. Is it Sweden? Sweden is here. Yes, you know the story. Yes. It was terrible. It was terrible. Lakini namshukuru sana mahakama ya Tanzania. Imetoa a clear judgment. Sikuzungumza chochote kwa sababu kesi ilikuwa inaendelea. Lakini the judgment was so fair and I thank them. Sasa mambo kama haya yatatokea, lakini msigeneralize. It's only for small issues, kwa sababu tunaendelea kumove, na ndio maana tumeanzisha mahakama ya mafisadi. Nina uhakika baadhi ya mambo yameanza kuchukuliwa hatua. Niwaombe sana ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, niliona hili nilizungumze kidogo kwenu. Tunathamini sana mashirikiano mnayoyatoa kwetu. Tunathamini sana kazi nzuri zinazofanywa na nchi zenu. Tunathamini sana sapoti zinazotolewa na nchi zenu na development partners wengine, kwa sababu ndizo zimesaidia, kwa pamoja zitatusaidia na sisi kumove forward, na tutaendelea kutoa mashirikiano mazuri sana hata kwa nchi zingine, nchi za Afrika na mahali pengine pote. Lengo letu tulitimize hili win-win situation kwa manufaa na development ya watu wetu wote. Tunataka makampuni ya nje yaje hapa yapate a super profit, lakini na sisi tupate something, ili hayo tunayoyapata tuweze kuyapeleka kwa watu wetu, tukatoe elimu bure, tukasaidia watoto wa maskini kwenda hospitali na mambo mengine ya ujumla. Tumeanza hivi na sisi tunaamini impact imeanza kuonekana, na ndiyo maana uchumi wetu kwa sasa hivi unategemea kukua at around 7 up to 7.1%. Tunaamini ni mwendelezo mzuri. Inflation sasa hivi imeshuka, is almost 3.8%. Tuna surplus ya chakula. Juzi tulikuwa tumekuja na Director General wa World Food Program, ameona na ameelewa mahali penyewe. We have a surplus of food. Problem sasa tunatafuta ni mahali gani market kwa ajili ya availability ya chakula tulicho nacho, ili kusudi tusije tukawa discourage wakulima wetu mwaka kesho wakaacha kulima kwa sababu they have all this surplus of food. Haya tunayahitaji kutoka kwenu. Kama Somalia wanahitaji chakula, waje wanunue hapa. Kama South Sudan wanahitaji hapa, waje wanunue hapa. Kama DRC wanahitaji, waje kununua hapa. Kama kuna chakula kinatakiwa kupelekwa kwa refugees, kwa nini mkanunue chakula kutoka nje huko Ulaya na kukisafirisha kwa gharama kubwa? Sichukua tu hapa Songea, na waziri wa Songea yuko hapa, atakwenda akawape chakula which is plenty. Hicho ndicho tunachohitaji. Ndugu.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako, na kama ulivyosema mwenyewe, kitakachofuata sasa ni picha na chakula cha mchana. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima sasa kukualika tuendelee na ratiba inayofuata, na wakati huo huo naomba kutoa utaratibu wa picha. Tutakuwa na picha 7. Picha ya kwanza Mheshimiwa Rais na meza kuu atapiga na waheshimiwa mabalozi wote. Nitaomba mabalozi wote waende sehemu ya kupigia picha mara baada ya kusalimiana na Mheshimiwa Rais.